Karibu Winner Media upate habari mbalimbali za michezo, uchambuzi kutoka Ligi Kuu Tanzania Bara. Subscribe na bonyeza alama ya kengele ili uwe wa kwanza kupata habari zote hizi.
Mambo vipi mwanamichezo, ni wakati mwingine tena mzuri kabisa tunakutana katika chaneli yako pendwa kabisa ya Winner Media, tukiweza kujuzana yale yote makubwa ambayo yanaendelea kwa sasa ndani ya kikosi cha klabu ya soka. Si wengine unazungumzia hawa ni klabu ya soka ya wananchi Young Africans katika mwendelezo wa kile ambacho kinachoendelea kwa sasa kwenye kikosi cha klabu ya soka ya wananchi Young Africans. Mambo yanazidi kuwa mazito katika kile ambacho kinachoendelea kwa sasa ndani ya kikosi cha Young Africans, ambapo taarifa imekuwa ni kubwa juu ya kile kinachoendelea kwa sasa kwa wananchi Young Africans. Ukiweza kushuhudia ni kama vile unaweza kusema ni Young Africans kuna mambo ambayo yanawaandama kwenye kikosi chao, ambapo inaelezwa kwamba huenda Young Africans yale ambayo yameweza kujili katika kile ambacho kimetokea, ambapo mambo yameonekana kuwa ni mazito kwelikweli kuhusiana na mchezaji huyu ambaye inaelezwa kwamba kwenda kuisababishia Young Africans dhahama nzito kwelikweli kutoka shirikisho la soka. Hapa nazungumzia Kafu, wakitoa ile adhabu yake. Ni jambo ambalo ni jambo zito kweli kweli. Ni jambo gani hilo? Limekuwaje? Limefikiaje mpaka sasa? Ni maswali ambayo najua unakuwa unajiuliza wakati mwingi. Sasa mimi nimekusogezea full story ilipoanzia na mpaka sasa ilipo, na je, maamuzi gani ambayo yanayokwenda kutokea. Yote hayo na mengine mengi utakwenda kuyapata katika taarifa hii, ila kabla tujaendelea nikukumbusha kwamba kama ni mara yako ya kwanza kabisa unatembelea katika chaneli ya Winner Media, ajua kwamba umepitiwa na taarifa nyingi. Sasa ili usiendelee kupitiwa na taarifa zetu, cha kufanya ni kitu rahisi kabisa kwenye simu yako ni kubonyeza tu alama jekundu iliyoandikwa hapo na subscribe, na kisha kubonyeza alama ya kengele iliyoko hapo chini pembeni. Kufanya hivyo kutakuwezesha wewe kupata taarifa zetu popote pale unapokuwepo, pasipo kuweza kuhangaika huku na kule kwenye kutafuta taarifa. Taarifa zinakuwa zinakufikia moja kwa moja kwenye simu yako. Karibu tuweze kuzungumza kuhusiana na hili ambalo linaloendelea kwa wakati huu kunako katika kikosi cha klabu ya soka, si wengine bali unazungumzia hawa ni Young Africans. Karibu. Bana, klabu ya soka Young Africans baada ya kuweza kumalizana na shughuli ya Djigui Diarra ambayo ilikuwa ni moja kati ya mambo ambayo yaliyokuwa yakiweza kuendelea kwenye kikosi cha Young Africans, ambapo ilionyesha kwamba kile ambacho kinachotokea ni kana kwamba kilikuwa na dhahiri shahiri kwamba hapa ni namna ambavyo kile ambacho kilijiri kilikosewa. Sasa kuna kesi ambayo ipo kwa sasa ambayo ni kesi ya Damaro na Young Africans pamoja na Simba Sport Club, ambapo Simba walikwenda kuwasilisha hapa nazungumzia malalamiko yao TFF wakipinga juu ya uraia wa Damaro, miongoni mwa vitu ambavyo viliweza kuzua maswali mengi sana, ambapo wengi walikuwa wakisema ya kwamba kile kilichoweza kutokea ama kufanywa hakikuwa sahihi, ambapo Damaro ikaonekana ni kama vile mambo yamekuwa ni mazito zaidi, ambapo Damaro kwa mujibu ambapo Simba wanataka mchezaji huyo aliingizwa ama kwenye mfumo bila usahihi wowote, na kile kinachotokea ni kama Young Africans wamekwenda kuvunja zile sheria za wachezaji wa kigeni, badala 13 badala 12 wenyewe wameongeza imekuwa 13, jambo ambalo Simba wanataka Young Africans wakatwe pointi katika ile michezo ambayo Damaro amecheza. Sasa inaelezwa kwamba kesi yake ambayo ilikuwa inamkabili kuhusiana na Mohamed Damaro Camara imesogeza mbele mpaka wiki ijayo. Sababu ambayo inatajwa ni Yanga Africa na Mohamed Damaro Camara hawajafika mbele ya kamati ya sheria na hadhi za wachezaji kwa sababu hawajapokea wito rasmi. Nimejiuliza maswali mengi bila majibu hapa.
Mathalan, tunafahamu vizuri kwamba kikao hiki ni kama mahakama tu. Sasa inakuwaje kimeandaliwa bila wanaotakiwa kusikilizwa kupewa wito rasmi? Ni kwa mujibu wa taarifa Young Africans, wao walikuwepo eneo la tukio kwa ajili ya kesi nyingine, lakini walikuwa hawana taarifa kuhusu hili la kesi ya Damaro Camara. Tukumbuke kesi ya msingi ya Simba Sport Club ni kwamba Young Africans ina wachezaji 13 wa kigeni, sio 12 kama kanuni ya wachezaji wa kigeni inavyoelekeza. Mohamed Damaro Camara anacheza NBC Premier League kama Mtanzania, kinyume na taratibu za FIFA za ubadilishaji wa uraia, switching of nationality. Na hapa unazungumziwa uraia wa mpira. Na kwa namna ilivyo inaonekana tayari Simba Sport Club mkononi wa karatasi zao kwa ajili ya kwenda kasi. Wanachofanya sasa hivi ni kufuata kanuni na miongozo ile ya kasi, kwamba kesi kabla haijafika kwao kwa ajili ya kusikilizwa ni lazima kwanza ifanyiwe maamuzi ya mahakama za ndani. Kwa hiyo Simba inavyoelezwa kwamba wamepanga kwenda sasa huko kasi, ambapo wenyewe Simba hawana shida na uraia wa Damaro wa kiserikali, passport, kadi, NIDA, haki zake za kisiasa na kiserikali kama Mtanzania. Huku kwenye soka ndiyo shida yao. Kuna taratibu za tofauti zilipaswa kufuatwa, hazikufuatwa kwa mujibu wa Simba Sport Club, ambapo Simba wameorozesha hatua 6 ambazo zinafuata katika mchakato wa kuhama shirikisho kwa mchezaji kwa mujibu wa FIFA ambazo hazikufuatwa. Hapa tusikilizane vizuri. Kwa mujibu wa Regulation Governing the Application of the Status inaitwa RGAS, maombi ya kubadilisha shirikisho lazima yapelekwe kwa Player Status Committee, yani PSC. Kuna aina 4, lakini nimechukua hii ambayo Damaro inamuhusu tu. Kwa wachezaji wanaotaka kubadili chama cha soka, yani association, baada ya kushiriki katika mashindano rasmi katika ngazi yoyote au aina yoyote ya mpira wa miguu kwa niaba ya chama kingine, yani kifungu cha 9 aya ya 2 ya RGAS, ambapo Mohamed Damaro anaangukia kwenye kipengele B, kwani akiwa Guinea alishacheza vilabu kama Afia FC, Milo FC, lakini mwaka 2019 alikuwa kwenye kikosi cha Guinea cha Under 17. Kutumia ama kutuma maombi FA, kupitiwa na katibu wa FIFA, maamuzi ya Player Status Committee, vigezo vya maamuzi yani PSC, msingi wa maamuzi yani PSC, rufani ya kasi. Simba wanaenda mbali na kusema kwenye kanuni hadhi na uhamisho wa wachezaji kifungu cha 9 ukurasa wa 78 na 79 akikufuatwa kwenye usajili wa Damaro, ambacho kinasema mara tu taarifa zote husika zitakapopokelewa na nyaraka za lazima kupakiwa, klabu husika zitapaswa kuthibitisha uhamisho huo katika TMS bila kuchelewa na kabla ya mwisho wa kipindi cha usajili cha chama kipya, kwa kuzingatia masharti ya kipekee yaliyobainishwa katika kifungu cha 6 cha kanuni hizi, ambapo mpaka sasa kwenye kikosi cha klabu ya soka Young Africans kuna wachezaji ambao wenyewe Simba wanasema ni 13 ambao wapo kwenye kikosi cha Young Africans. Hivyo kinachotakiwa ni Simba wenyewe wanasema kwamba wanataka waweze Young Africans kukatwa pointi, ambapo waliopo mpaka sasa ni Djigui Diarra, Pacome Zouzoua, Maxi Mpia Nzengeli, Shadrack Boka, Duke Abuya, Frank Assinki, Prince Mpumelelo Dube, Lassine Kouma, Allan Okello, Laurindo Dilson Maria Depu, Buba Jammeh, Yao Kouassi Attohoula, Mohamed Damaro Camara. Simba inataka Yanga ipokwe alama, wanasema Damaro hajasajiliwa kihalali, ni raia wa Guinea kisoka. Ila mambo mengine wenyewe wanasema ya kwamba kile kinachokwenda kutokea mambo yanakuwa ni tofauti, ambapo kila mmoja sasa anasema ya kwamba Damaro kwa kile ambacho kinachoendelea kwa sasa ni mambo mazito kwelikweli, ambapo msimamo ni ule ule. Kinachosubiriwa sasa hivi ni uamuzi wa mamlaka za soka utaamua hatima ya sakata hilo la kikanuni, ambapo utakwenda kujua mambo ambavyo yanavyozidi kuwa. Hapa sasa ndio unapokuja kujiuliza mpaka mchezaji anafikia hatua ya kuanza kucheza kwenye ligi Na namna ambavyo wanavyoonekana TFF wanashindwa kulidhibiti hili mapema mpaka inapofikia swala hili. Tusubiri kuweza kuona itakuwaje, ila weka maoni yako hapo chini katika upande wa comment kuhusiana na hili ambalo linaloendelea kwa sasa kwenye kikosi cha klabu ya soka Young Africans. Bana, huu ubingwa Yanga kuuchukua ni ngumu kweli kweli, kwa sababu una kila vikwazo. Utakutana na wana lundo zima la watu ambao ni majeruhi. Ukikaa vibaya unaambiwa kocha falsafa zake ni ngumu. Wanakaa vibaya wanakutana na sare, wanakaa vibaya wachezaji wanafungiwa kama Diarra mechi tatu. Sasa hivi sakata lingine limeibuka, Damaro naye si Mtanzania. Kwa hiyo ubingwa wa safari hii kwa Young Africans unaonekana bila shaka ni mgumu kweli kweli. Kwa hiyo tusubiri kuweza kuona itakuwaje.